Shida na church kupewa 20 million.
Eh?
Mi kenye najua sadaka, Mi nafaa ni either nitoe kwa simu, niweke kwa bahasha, ama niende niweke kwa chondo, hadi mwenye ako nyuma yangu hajuangi nini nimetoa.
Continue.
Si ni ukweli? So Ruto, wakati unaenda na 20 million, unasema una shout hapo hivyo kanisa.
What?
Unasema una shout hapo hivyo kanisa, sijui nimepeana 20 million, nitakuja kupeana sijui 100 million. Number one, hiyo ni harambee. Number two, hiyo ni kutufanya zero.
Yesu!
What did you say?
Hiyo ni kutufanya zero, mtafanya. Si ni ukweli? Like, ni kutufanya zero, mtadu.
Ati nikufanya, nikutufanya
By the way, wacha nituongee ukweli. Si hatuna shida na kupeana pesa, angepeana ni pesa, na ni sawa, na alifanya vizuri by the way.
You will end up in McDonald's.
At least alituokolea ile pesa tungetoa, alituokolea.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya.
Asante.
Na Wakenya wanaumia.
Asante mheshimiwa.
Naomba kwamba Wakenya nyote, ni wangapi wako tayari kusimama na Raila Amolo Odinga?
Mheshimiwa Rais, unakumbuka wakati tulikuwa Bomas tukingojea kutangaza matokeo, tulipoingia, maseneta wa zamani wawili wa bunge lililopita, mmoja akampiga Chebukati rungu, mwingine akampiga ngumi mbele yetu. Huyu Mheshimiwa Commissioner Guliye akalimwa rungu, akavuja damu. Huyu Mheshimiwa Commissioner Molu akalimwa ngumi, akasimama nyuma ya kabati huko kwa ofisi. Baadaye mimi kama wakili nikamwambia, wale watu waliokupiga walikuwa kwa runinga, chukua P3 twende tuwashtaki. Akaniambia, "My nephew, God will answer them. I did right. If it came, I'll do it again the same way. If the facts are the same, na wale Mungu ndiye atawashughulikia." That is the forgiving Chebukati for you.
Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza Hustler, mukaongeza Survivor, mukaongeza Zakayo. Sasa mumefika Kasongo. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha? Jenga ghorofa 26, 26 floors hapa. Hapa itakuwa kama London. Hapa ndio itakuwa kama sasa ile New York.
Next year, God willing, when we come here for the celebrations that Wanga has asked for the
Na church kupewa 20 million.
Eh?
Mi kenye
For the Madaraka or Mashujaa celebrations that we come here.
As Homa Bay people, this is a promise kept. We are once again very, very grateful to His Excellency the President, Dr. William Ruto, and his government for selecting Homa Bay to be the hosts of this year's Madaraka Day on Sunday, 1st June 2025.
Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo.
Flynet TV.
Niko na gavana hapa Mteso. Na mimi nataka kuambia huyu, hata juzi niliuliza hapa wajumbe wa Teso.
Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo.
Flynet TV.
Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Sisi, mimi nataka kuambia kitu kimoja.
Hakuna kitu chochote tunaweza kujiita Western Kenya tuko complete bila Msabaot, bila Mteso, na pia wale ndugu zetu wa Mount Elgon. Niko na gavana hapa Mteso. Na mimi nataka kuambia huyu, hata juzi niliuliza hapa wajumbe wa Teso wanisaidie kijana yao mmoja huko Nairobi apate kazi kubwa.
Jenga ghorofa 26, 26 floors hapa. Hapa itakuwa kama London. Hapa ndio itakuwa kama sasa ile new Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi niko area. Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza Hustler, mukaongeza Survivor, mukaongeza Zakayo. Sasa mumefika Kasongo. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha? Wacha niwaulize.
Mama yangu.
Nairobi.
Game over.
Lang'ata. Sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi niko area. Mimi niko
Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation, wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate, wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla, hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo porojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote. Viti ya viongozi ilimalizika tarehe 9 mwezi wa 8.
I don't want peace. I want problems always.